Wakati jiji la Dar es Salaam likiendelea na jitihada za kupunguza na kutokomeza ugonjwa wa kipindupindu uliolikumba jiji hilo, hali ya uchafu imezidi kuwa hatarishi hasa maeneo ya katikati ya jiji. Hali hiyo ya uchafu imekuwa tishio kwa wakazi na wafanyabiashara wanaotumia maeneo ya katikati ya jiji na kusababisha kufanya shughuli zao kwa hofu ya uwezekano wa kupatwa na magonjwa ya mlipuko kutokana na uchafu uliosambaa maeneo mengi pamoja na maji machafu kuenea kutokana na kupasuka kwa chemba za maji taka. Channel 10 imetembelea maeneo ya mtaa wa Jamhuri na Zaramu katikati ya jiji la Dar es Salaam na kukuta maji taka yenye harufu kali yakiwa yametapakaa kwenye maeneo ya makazi ya watu pamoja na maeneo ya kufanyia biashara. Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wamesema hali hiyo imekuwa kero kwao, kwani imekuwepo kwa zaidi ya wiki 3 licha ya kutoa taarifa kwa mamlaka husika zikiwemo halmashauri ya manispaa ya Temeke pamoja na DAWASCO, lakini hakuna utekelezaji wowote uliokwisha fanyika.
Tumewapelekea taarifa kwamba haya maji ya mfumo wa taka nani yamezibwa na hawataki kuja kuyasafisha wala nini.
Sisi kusema ukweli hatuna ambayo tumekifanya zaidi ya kumpa kiongozi ambaye ndiye anayesimamia eneo hili kwamba yeye apeleke taarifa.
Jitihada za kufanyika ni kuwaona watu wa DAWASCO na wahusika ili waondoe haya maji kwa sababu yana kama mwezi mmoja bado yanatiririka.
Kila sehemu unapopita unakuta haya maji yanatiririka mpaka hata mpaka sokoni kule. Lakini wao wanaangalia.